Ambapo leo ikiwa ni siku ya Ijumaa Kuu, waumini wa dini ya Kikristo kote duniani wanaungana kuadhimisha siku hii ya kumbukumbu ya kuteswa na kuuawa kwa Mwokozi wao Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Tuanze kwa kuangalia ibada zilizofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo waamini wa dini ya Kikristo wameaswa kuwa na upendo na kuishi maisha yao kwa kutii sauti ya Mwenyezi Mungu.
Kauli hiyo imetolewa na paroko wa Kanisa Katoliki Stefano Kaombe katika mahubiri yake aliyoyatoa wakati wa ibada kuu ya Ijumaa Kuu iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Petro Oysterbay jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na mamia ya waumini akiwemo Rais John Magufuli na mkewe Janet Magufuli. Tuungane na mwandishi wetu Catherine Nyoni kwa taarifa kamili.
Ijumaa Kuu kila mwaka waumini wa dini ya Kikristo huungana duniani kote kuadhimisha kumbukumbu ya mateso na kifo cha Bwana wao Yesu Kristo. Jijini Dar es Salaam katika kanisa la Mtakatifu Petro, waumini wa kanisa Katoliki nao wametumia siku hii kufanya kumbukumbu hiyo katika ibada ya misa, ambapo Rais Dr. John Magufuli na mkewe Janet Magufuli ni miongoni mwa waumini hawa. Paroko wa parokia ya Mtakatifu Petro Stefano Kaombe ndiye aliyeongoza ibada hii, ambaye kupitia masomo yaliyosomwa anawaasa waumini wa dini ya Kikristo nchini kuishi kwa kumpendeza Mungu na kutenda matendo mema.
Kwamba mimi ninapoamua kumpenda mtu nisijibakize kwa namna yoyote. Mimi ninapoamua kumtendea mtu wema nifanye yote naweza kuyafanya. Angalizo lake ni moja tu, si kwamba kwa sababu utaonyesha upendo namna hivyo, si kwamba kwa sababu utajitoa kwa ajili ya watu, kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa. Mtu yoyote ambaye anatii sauti ya Mwenyezi Mungu, kuwapenda wengine, kuwasaidia wengine, kuwatumikia wengine, mwisho wako utakuwa nini? Msalaba. Na ndio maana unapoamua kuwa mwema, unapokuwa kuamua kuwa na upendo, unapoamua kujitoa kwa ajili ya wengine, cha kwanza ni kumweka Mwenyezi Mungu mbele, kwa sababu huo ndio upendo wa kimungu. Nje hapo ni upendo wa kibinadamu, ni upendo wa kishetani. Hiyo ilikuwa moja la msingi kweli kweli ambalo Yesu alituambia tutii nini? Tutii katika upendo.
Kabla ya mahubiri hayo, waumini walipata wasaa wa kuabudu msalaba. Nao baadhi ya waumini waliohudhuria katika ibada hiyo wamewataka waumini wenzao kuisikia sauti ya Mungu na kuiishi.
Nawaambia Wakristo wayakumbuke pema mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo na wayaishi.
Ni siku muhimu sana kwetu sisi kwa sababu inatukumbusha kujitoa.
Kubwa zaidi lililosisitizwa na padre ambaye ameendesha ibada hii ni kwamba Wakristo kusikia sauti ya Mungu na kuitii. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuepukana na matatizo yote ambayo yanatokana na dhambi. Nikiripoti kutoka hapa katika kanisa la Mtakatifu Peter, mimi ni Catherine Nyoni wa TBC.